Leo kwa Super Sunday tunataka kuchambua what makes you a Christian. Hii wiki mtu yangu mazejo, kuna quotes mbili tatu nimekuwa nikirusha mtandao about the 8 things that don't make you a Christian. Just in case ulihata mtu yangu, changamka mazejo kwa Facebook page yetu BudaBoss Live, utazipata hapo. Na kama mtu yangu pia unataka kujisikia kuingia website yetu, come www.budaboss.co.ke, na mtu yangu utapata mazee hizo zote 8 tumekuchambulia hapo hivyo design ya noma. So leo mazee ile swali imekuwa ni sawa, BudaBoss umetuambia zile vitu haziwezi kukufanya Mkristo. Big Q ni so nini inafanya msee akuwe Mkristo? Story ndio hii mtu yangu. Relationship ya hazi na wife inakuwaga likened to relationship ya Christ na church. Swali nataka kujiuliza ni nini hufanya mtu akuwe husband ama wife? Leo mtu yangu ukipata dem anakupikia, anakufulia, anakushughulikia vitu mbili tatu, in fact anakulelea mpaka watoi. Does that make that person your wife? Kwa mfano, if inafanya kuwe wife yako, then basi ma house girl wote wanafaa kuwe officially recognized as second wives. Wewe ukiwa hazi una provide ya dem, unashughulikia vitu mbili tatu about your dem. In fact, sasa mnakaa mnajipata mko situation mnaenjoy mpaka sekete. Does that officially make you their husband? So buda, kama hizi vitu hazikufanyi ukuwe husband, ni nini hufanya mtu akuwe husband? Nini afanya kuwe wife? Kuna vitu mbili mtu wangu zenye ni critical to get kutoka kwa hii situation, ndio utazi apply kwa what possibly will make you a Christian. Lazima kama ni hazi ama wife, whether it will be a Christian marriage or a Muslim marriage or a Hindu marriage, ijalishi ni marriage ina gani, sawa? Whether utakuwa unaongea about cultural marriage yenye mumeenda tu kulingana na tribe yenu, even though wenye ufanyaga ndoa, whether mtaenda kwa AG mseme sisi mazee mtu wangu wacha tuende kwa Attorney General tufunge hii kama maneno. One thing is for sure, kuna a public declaration lazima umake that kuanzia leo mimi nimetake a vow kumake so and so my only wife, so and so my only husband. Nita forsake others, nifanye huyu mtu akuwe the one. Alafu kama ni kwa sheria, kuna mahali utasign ya kusema mazee, kuanzia leo ndio hii signature yangu nimeput, tunawa recognize kama husband and wife. Then ukitoka hapo, zile zile vitu mazee tulikuwa tunasema mazee unaweza fanyiwa, utaenjoy mtu wangu, utazienjoy in the context of kukuwa husband and wife. In the same circumstances mtu yangu ama situation, ndio wewe useme umekuwa Mkristo, lazima kukuwe na that public confession, acceptance na confession mtu yangu ya kusema mimi yenyewe roho safi nimeaccept Jesus Christ ka Lord and Savior wangu, na confess kuanzia leo mtu wangu sijamuaccept tu, nitamfuata, nitaforsake kila kitu ingine mtu yangu, nifuate huyu Yesu kama mazee Lord wangu. So na make Christ anakuwa the center focus ya everything itaoscillate about life yako. At that point umemake a public declaration that wewe umebegin the journey of kulive kama Mkristo. So without Christ na without salvation na belief na confession about Christ kukuwa Lord and Savior yako, hakuna commencement ya Christianity mtu wangu. Center focus ya Christianity ni kufuata Christ, ni kulive for Christ. That is what inatufanya Christians. Mtu yangu, the second thing kwa marriage ni muhimu consider ni hata after usha sign, kuna kitu inakuwaga expected inaitwa consummation. Hiyo ni inakuwaga kama the rubber stamp ya wenyewe. Yes, muli declare, yes ikasainiwa, but rubber stamp consummation. Hiyo kuform that oneness. Buda, kuna kitu ingine ukisha give your life to Christ yenye ni muhimu sana ukuwe nayo kama rubber stamp ya Mkristo ni baptism. Na kuna mbili. Ya kwanza ni baptism ya water by immersion, mtu yangu. Hatu baptize watoto juu baze huwezi kuwa baptized kama wewe ni mwenye dhambi.
Utaingia kwa maji mwenye dhambi, utoke kwa maji mwenye dhambi. Tofauti ni wewe ni wet. You're a wet Christian before ulikuwa dry Christian. Na utakauka tu bado uendelee kwa hiyo situation mtu wangu. Lazima ukuwe of an age unaweza kurepent of your sins na uweze kuunderstand the symbolic and the significance of baptism inamaanisha nini. Ukiingia kwa hiyo maji utoke, useme nyewe you've died to sin, ume rise out of it, na sasa wewe ni a slave to Christ, no longer a slave to sin. Ina make sense juu umeielewa. So mtu wangu, baptism by water, by immersion, mtu wangu, ni one of those things in a rubber stamp a Christian. Alafu secondly ni baptism of the Holy Spirit. Na evidence ya baptism of the Holy Spirit ni speaking in tongues. Kuna venye mazee ukikuwa baptized in the Holy Ghost, the evidence ni speaking in tongues. So buda, lazima uko na hii rubber stamp. Alafu sasa tushakuwa na rubber stamp, kuna vitu tatu naweza kukuambia yenye zitaanza kukusaidia kuidentify yenyewe mimi ni Mkristo. Na nini Mkristo? Yenyewe naanza kulive kama Mkristo. Ya kwanza, and in no particular order, hatred for sin. Kuna venye ukiwa Mkristo kuna mahali inafika mazee dhambi na kuchuki, yaani unasikia tu uko na chuki fulani towards dhambi. Hata sasa ume fall into sin mwenyewe, hauwezi baki tu umeng'edhi hapo. Kuna kitu inafanya uko so uncomfortable, lazima ukimbie back to Christ, sema mazee jo nisamehe, niliblanda mazee. Siwezi kuwa comfortable kwa sin na mimi ni Mkristo. I always make. Two, love for people, mtu yangu. Lazima upende mraia. Hapo na mali God mazee ukutuma kwa wale watu mtu wangu roho safi ulikuwa unachukia before. Hapo ndo mazee unatumwa kwa wale marela wenye waliwatesa uende wahubirie, ama uende uwaprovidie, ama uende ufanye kitu fulani. Juko sasa hii mahali umefika kama Mkristo, hawezi ishi na hatred for people. You hate sin but una love watu. Three, mtu yangu ni the fruit of the Spirit. Love, joy, peace, patience, goodness, kindness, gentleness, faithfulness, self-control. Hii ni character inakuwa produced in you by the Holy Spirit. So wherever unaenda mtu wangu, watu wanafaa waweze kukua easily, wanaweza kuidentify na nini Mkristo. Because of venye mazee unajikari, wanaweza sema wenyewe we can see the fruit of the Spirit. The same way kuna vitu mtu akujagi kukuuliza kama haujaoa, akuulize mbona hujafanya ABCD, na mtu anajitetea kwani ni wife yangu ama ni bwana yangu. The same thing, kuna vitu mtu hawezi expect of you ufanye kama wewe si Mkristo. Ushasikia mtu anakuambia mbona unahanya hanya na wewe si Mkristo? Mtu ulizwaga the other way round, mbona unahanya hanya na wewe ni Mkristo? Kuna ka life ka holiness kanafaa mazee kaanze kukamtuka kijishow as una progress in the walk of a Christian. Alafu mtu yangu, the icing of it, Holy Spirit ukama anapeana the gift of the Holy Spirit. Anapeana gift zake venye anajisikia, na ni various, na anaweza pea mtu venye anataka. Gift of faith, miraculous signs, healing, word of knowledge, wisdom, discernment, prophecy, speaking of in tongues and interpretation of tongues. Anaweza peana venye anataka. Mbona peana the gifts ndio uweze kuserve the body of Christ na uweze kuserve humanity in general. Anakupea the gift. Buddha, lazima ifike mahali tutajua what true Christianity is na tuweze ku reach out for it na to speak about it as tuna become what is expected of us. Then tutakuwa na the proper influence in our lives, in our families, estates, societies, places of work, in the country, in the world. Buddha, wewe ni Mkristo leo? Kama si Mkristo, do the needful. At Freddy BudaBoss. Us kose kwa Mkristo. Woo! Acha nika.